Sasa tusonge mbele basi, tuzungumzie fununu za uhamisho kule bara Ulaya zinasema vipi, na tunaanza na Chelsea ambapo Chelsea wamefikia makubaliano ya kibinafsi na winga wa Ufaransa wa chini ya umri wa miaka 21 Michael Olise, ambapo hivi sasa na umri wa miaka 22 na wanatazamia kupanga malipo ili kutimiza masharti yake ya kuondoka Crystal Palace. Huyu Olise ametesa sana hata Manchester United kuna wakati walikuwa wanamwazia wiki jana, lakini inaonekana kwamba huenda akaelekea kule Stamford Bridge. Tusonge mbele basi tuzungumzie Manchester United na Tottenham ambao wanatarajia kumenyana katika kinyang'anyiro cha kumsajili winga wa Crystal Palace na Uingereza Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 25. Baadhi ya wachezaji vilevile ambao wanasakasakwa katika dirisha hili la uhamisho majira ya joto, tutakuwa tunaangalia atakuwa anakwenda United ama atakuwa anaenda kule Spurs. Tukisonga mbele, Bayern Munich wanavutiwa na mlinzi wa Chelsea Levi Colwill mwenye umri wa miaka 21 na ana mazungumzo ya awali ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza tayari yamefanyika. Kumbuka kwamba Bayern Munich wanavutiwa na mlinzi wa Chelsea Levi Colwill mwenye umri wa miaka 21 na ni kwamba mazungumzo ya awali ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza tayari yamefanyika. Kwa hiyo huenda akaelekea kule Bayern Munich ambapo Vincent Kompany anatarajiwa kuanza rasmi ule ajira yake ya ukufunzi msimu unaokuja. Mwisho kabisa ni kwamba timu ya Fulham inakadiria dhamani ya kiungo wa kati wa Ureno Joao Palhinha mwenye umri wa miaka 28 kuwa mara mbili ya dau la pauni milioni 30 lililowasilishwa na Bayern Munich. Kumbuka kwamba Barcelona na Manchester United pia wanavutiwa na huduma ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno. Ndizo tetesi za uhamisho kule bara Ulaya. Brian Mose, kwa ufupi, kauli yako ya mwisho?
Kauli yangu ya mwisho kiukweli, tudumishe imani kwa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars, na kutoka hapa nitakuwa naenda kukaa kwa kutulia kusubiri tu mechi hiyo ya Stars dhidi ya Ivory Coast.
Naam, tutakuwa tunasubiri hali itakuwa vipi. Amesisitiza sana Brian Mose kuhusu imani. Kwa hiyo tunaona kwamba pia wanasema kwamba imani bila matendo huwa ni bure. Tutakuwa tunaangalia hali itakuwa vipi kwa Harambee Stars. Ndio mwisho wa kipindi cha Ulingo wa Spoti. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mie ni Felix Solana, kwa niaba ya Brian Mose tunawatakieni mchana mwema. Tufanye vivi hivi kesho panapo majaliwa. Kuonana siku zote ni majaliwa. Wassalam.